Bwana, tukiwa tunaifuata fainali ya Mapinduzi Cup hapo baadaye majira ya saa 2:15 usiku, mabingwa watetezi Mlandege tuko hapa maskani yao hapa visiwani Zanzibar Unguja, na hii yote ni kuangalia tu wamejiandaaje hawa mashabiki wa Mlandege. Niko na shabiki hapa wa Mlandege. Bwana, inakuwaje?
Inakuwa poa, fresh.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Bwana, vibe limeanza asubuhi sana. Mmejipanga kiasi gani?
Tumejipanga vizuri na tumejipanga tena, tumejipanga sana. Nikwambie kitu kakangu. Mimi ndo asilani abadani kisirani tafrani. Ukijizima data na washa wifi kisha na connect, mimi ndo mganga Mlandege, nimejipanga.
Wewe ndio mganga wa Mlandege, lakini muonekano wako hauonyeshi kwamba ni mganga wa Mlandege.
Kwani hujaniona juzi? Nikaonesha kitabu kile Imamul Hazal. Nimejipanga, Simba yenyewe amenifuata akaniomba namba za simu, kaambia siwezi kuwasaliti, hapa ni kwetu.
Kwa hiyo kiufupi, Simba mnawafanyaje leo?
Ushakumwa na mtu akanywa chai? Kwa mama ntilie. Sasa sisi tunamnywesha chai Simba mwenyewe. Na tunaweza.
Kwa hiyo unataka kuniambia kombe alivuki maji?
Nani? Nyani avuke maji Simba, kombe livuke maji chechei. Kwanza tuna bloki meli za Bakhresa, tuna bloki meli za Turki, Zanzibar tuna bloki, hamna kuondoka. Tunahakikisha mpaka kombe tunachukua wenyewe, linakaa hapa hapa kwao. Kombe haliwezi kwenda mbali, halitoki nje ya Dar es Salaam. Liende wapi? Linakuja hapa hapa Zanzibar. Wachi watambe, wachi watambe, wamepita hapa na sherehe.
Wamepita kumbe hapa hapa.
Wamepita hapa na sherehe, wameelekea zao hivi. Ila tukiwafunga wapite tena warudi kwao. Na tuko tayari kwa lolote, kwa chochote. Kama kijizima data.
Simba mke wetu.
Simba?
Simba mke wetu, sisi ndo malusifa tunataka nyama yake. Sisi ndo malusifa tunataka nyama yake.
Kuna simba kike na kuna simba kiume.
Simba kike mkali huyo.
Nini sasa? Mlandege baba, sio ndo ndege pori.
Bwana, waambie neno moja mashabiki wa Simba. Wanakutazama sasa hivi mashabiki wa Simba, wape neno moja tu leo.
Assalamu alaikum Zanzibar. Hapa halitoki kombe, litabaki hapa hapa kwao.
Bwana, tukutane saa 4 usiku.
Niko tayari kwa lolote, kwa chochote. So amejizima data, tunashare wifi kesho ata connect. Tunauza chai, mama ntilie kwa wao watakunywa bure kwa Dar es Salaam mjini.
Bwana, tuko kwenye maskani ya Mlandege FC na hichi kinachoendelea hapa ni vibe la mashabiki wa Mlandege. Niko bado na mashabiki hapa, napiga nao story mbili tatu kuelekea kwenye fainali hiyo. Mzee wangu, Tuko vizuri?
Safi. Tuko vizuri.
Asubuhi sana, vibe limeamka asubuhi sana. Mnajiamini kiasi gani?
Tunajiamini sana kwa sababu Simba wameshuka boti, wamekuja hapa maskani kutuvamia. Lakini sisi hatuogopi na ujio wao, wala hatushughulishwi na ujio wao. Sisi tunaamini kitu hichi kimoja. Sote tunacheza football. Tunaamini ushindi.
Bwana, leo kuna
Agizo na timu leo ushindi.
Kuna dabi.
Haliwezi kwenda popote hapa.
Leo kuna dabi ya bara na pwani leo.
Umeiona?
Kumbe linaenda bara na linabaki pwani.
Mwaka jana sisi tumemtoa kwenye hii Mapinduzi Cup. Tumempiga golili. Sasa tunamwambia acheze mpira wake, amtie Chama, amtie wachezaji wake, sisi hatuogopi. Sisi tuna wachezaji wetu watoto wadogo wanaonesha kazi. Ushanifahamu? Nyuma ukiangalia kuna beki Abdalla Ansol. Kwanza ule kipa tu achana naye.
Sie Zanzibar kwanza Simba tunakula.
Nakula nini?
Kwa sababu hamna Simba Zanzibar.
Nyama.
Sisi tunakula
Kumbe Simba ni chakula.
Tunawaweka mazuu, tunampiga leo alafu tunampeleka zoo Zanzibar Park pale. Ndio sehemu ya Simba ilipo.
Sije kukutana na nyama ya Simba.
Hujai kukutana na Simba? Basi leo kwa mkia kesho ukija utaikuta tunakuwekea. Wala usijali. Huyu hatoki.
Basi wape neno moja mashabiki.
Mke wetu. Simba mke wetu, usijidai talaka. Simba mke wetu, tunakuonesheni Yanga kama hawa Simba tunawatafuna kama mlivyopigwa tatu na nyinyi na Piara, na sisi tunawapiga leo, tunalipiza kipigo kwenu.
Bwana, tukutane saa 4.
Saa 4 usiku.
Bwana, hao ni mashabiki wa Mlandege ambao tumevamia hapa maskani yao hapa kunako klabu hii ya Mlandege. Mzee wangu, tuko vizuri?
Wewe unaonaje kwani?
Umejikunyata sana, vibe limepoa.
Nafikiria mchezaji wa leo vipi utakwenda kuwa huko uwanjani. Naona toka asubuhi tafrani kichizi uwanjani, sijui amejiandaa vipi. Kama tulivyoambiwa na Benzema hapo, Simba mke wetu leo tunampiga afu tunampeleka Zanzibar Park.
Lakini mimi nilichostaajabu, unajua wewe umejikunyata sana, wenzako wana vibe sana. Au hili kombe unaona kama linavuka maji?
Unajua bro, toka niwe mshabiki wa Mlandege, Kila nikiwa nipo kwenye mechi ngumu lazima niwe nafikiria kuhusu kitu hicho. Kwa hiyo mimi niko 50-50, lakini na imani hatudondoshi leo.
Hiyo bonge la mechi leo.
Kama 2023 ilivyobaki na 24 hatukudondosheni.
Nazionea sana timu za bara kwenye michuano hiyo endapo mkiingia fainali. Hapa tunasema nini? Tunaweza tukaita advantage yenu nyinyi ni nini? Uwanja mnaujua sana au timu za bara mnazijua sana?
Asikwambie mtu bro, kujiamini silaha kubwa. Timu Mula kwanza inajiamini kuanzia washabiki mpaka wachezaji. Hilo la mwanzo. La pili, uwanja ni uzoefu wa wachezaji tu, kwa sababu nina imani hata timu za Bongo wao wote washacheza ule uwanja. Hivyo Alafu mtu apigwi kwao.
Kwa kila mmoja anaujua. Mtu Lakini wanasema nabii akubaliki kwao.
Apigwi kwao.
Vipi kuhusu idadi ya mashabiki wa Mlandege ni kubwa kuwashinda Simba Sports Club?
Mi naamini hivyo kwa sababu timu Mula sasa hivi ni Zanzibar nzima. Zanzibar nzima. Kwa maana hiyo sifikirii kama itakuwa leo atakuwa na mashabiki wao kuliko sisi. Kwa sababu timu Mula damu. Damu kuliko wanavyojifikiria.
Bwana, preparation kabla ya kuelekea kwenye mchezo wa fainali. Mlandege imeingia kwenye fainali mara nyingi sana, nusu fainali mara nyingi sana. Preparation ile maandalizi yale ya ndani, kamati zile za kunyunyiza nyunyiza zile, huwa mnazo?
Kwa kweli katika timu yetu hamna tunachokosa. Kwa sababu kuanzia viongozi mpaka washabiki mpaka wasimamizi wa pembeni wa timu, nafikiri hamna alokuwa na imani mbovu na timu yake. Kwa hiyo hamna kinachokosekana katika timu Mula.
Basi leo hamna leo Simba anachezea goli ngapi? Yaani hiyo umemkosa sana mnyama.
Si tunataka tumpige hata tatu, lakini kawaida yetu tunakuwa tunampiga mtu mmoja tu ili aumie zaidi ili akirudi kwao. Sababu moja inauma sana kuliko tatu. Kwa hiyo nahisi hivyo.
Au sio?
Mtabiri leo.
Tukutane saa 4.
Hamna shida.
Naona lakini pumzi bado imejaa, yani hujaishusha pumzi.
Lazima, kwa sababu mimi nataka nivae tena leo fulana yangu kama nilivyovaa mwaka 2023.
Bwana basi fresh, tukutane saa 4 usiku.
Hamna shida, tuanze kuonana saa 2.